Tunataka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu umeenda pale na imetokea Jomo Kenyatta imeenda tokea, useme ni hilo 40 billion yenye mlikuwa mnaendea ni ilikuwa ya Jomo Kenyatta ama ilikuwa gani yenye mlikuwa mnaenda wewe na Ruto? Shika mzuri, utaanguka.
Unaongelea.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi kama Nuru Malobo Okanga nitakubaliana na Deno. Naitwa Nuru Malobo Okanga kutoka Kakamega, Matungu, Orera. Mimi Mr. Speaker, ile maneno Deno anaongea ni ukweli mtupu. Lazima sisi kama vijana tushikane, hiyo ndio kitu ya kwanza. Hawa wazee wametengeneza mali, wako nayo na wako na mali ya kutosha kwa manyumba zao. Chakula yao inatoka kwa fridge, daktari anapima ndio inapikwa. Daktari akimaliza kupika inapimwa kwanza. Mr. Speaker, before niingie kwa mada siku ingine, nilienda kwa Musalia Mudavadi, mimi Nuru Okanga hapa Karen kufanya repair ya manyumba.
Unapea nini?
Tulipewa huko, foreman mwingine alikuwa hapo Kayole Mluya, akapewa sabu ya kwenda kufanya repair kwa Musalia Mudavadi. Mr. Speaker, nilisikia uchungu na nikasikia kulia, lakini sikulia. Musalia Mudavadi yako na umbwa nne zinatoshana hivi kubwa. Ati hizo umbwa Musalia Mudavadi sisi tunakula sukuma na anapikia umbwa nyama steak, na hizo umbwa zimeandikiwa daktari. Daktari anapima nyama before ipikwe. Ikishapikwa daktari ana confirm kama imewekwa sumu, ndio umbwa inaenda kukula. Umbwa, pesa yetu ndio inanunua nyama ya umbwa, pesa yetu ndio inalipa daktari wa kutibu umbwa.
Umbo ya Musalia.
Mr. Speaker, kwa Musalia Mudavadi tulikula sukuma na umbwa imekula nyama.
Angalia kamera vizuri. Angalia kamera vizuri. Rudia hiyo maneno. Hebu rudia hiyo maneno kwa kamera.
Mr. Speaker, mimi naongea nikiwa na confidence kwa sababu mimi nilienda kwa Musalia kama tumepewa sub ya kufanya kazi. Musalia ako na umbwa ya kizungu kwa boma yake, karibu inatoshana na mimi, kubwa. Musalia Mudavadi, ile ng'ombe nyama ile ya kwanza hii
Hiyo ni ya umbwa.
ndiye ananunua miguu tano, inakuja inapimwa, daktari anapima hiyo nyama. Akishamaliza kupima, wanaenda wanapika hiyo nyama. Ikishamalizwa kupikwa, daktari ana confirm, anapima, inapoeshwa. Alafu kuna askari anapeleka nyama kwa umbwa. Askari anasimama hapa, hata mfanyakazi hakuli mwenye amepika. Umbwa ikimaliza kukula nyama, mfanyakazi anachukua hizo vyombo anaenda kuosha. Yaani umbwa inaoshewa bakuli kama mwanadamu.
Rudi kwa sukuma, rudi kwa sukuma.
Na sisi kama tumeenda pale kwa Musalia kufanya kazi, tumepewa sukuma yenye haina mafuta hata haijafika sukuma. Juu mimi sio umbwa. Alafu mnasema Musalia ni kiongozi. Kiongozi wa nani?
Sawa sawa, endelea.
Kiongozi wa nani?
Endelea, endelea.
Kama wewe unapea umbwa nyama na mwanadamu huwezi mpea chakula akule ashibe, wewe ni kiongozi wa aina gani? So Mr. Speaker, venye Deno amesema, sisi kama vijana tusiposhikana, hao wazee watatumaliza. Saa hii vijana wako jobless, wazee wamepotea, hawaonekani. Saa hii hakuna marali. Ikikaribia 2026 hawa vijana ndio watakuja kusanywa hapa Jacaranda kuja ufanye bodyguard.
Hatuendi.
Na raundi hii tunaenda kwa kijana mwenzetu mwenye hana kitu. Lazima tuangalie mbele vijana.
Wewe umepasua unalipa.
Umekasirika, gonga hizo vitu zingine chini zote.
Huyu
Hiyo ni mkembe.
Wewe uheshimu Musalia.
Gonga hizo chini.
wewe wachana na hiyo mambo ya Musalia, ametumeza sisi kama Waluhya bwana. Musalia ni nani? Who is Musalia in this Kenya?
Musalia is a fucking.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, mada nikiingia kwa mada, mambo Ya airport
JKIA.
JKIA, Jomo Kenyatta International Airport ya kwenda ng'ambo na kurudi hapa Kenya na kwenda Kisumu na kufanya shughuli zingine.
International. Ya kwenda ng'ambo.
Mr. Speaker, mimi naelewa hakuna siku serikali ya Kenya itatoka nje ikuambia ya kwamba hiyo kiwanda tumeuza. Hiyo utangojea mpaka shosho yako amuke. Utangoja mpaka shosho yako Kamau mwenye ulizika last year ataamuka.
Soso yangu.
Ukingoja serikali iseme ya announce ati imeuza, my friend, utangoja. Mimi najua hiyo Kenyatta, hiyo kiwanja imeenda, Jomo Kenyatta imeenda. Mtu anakuja hapa anasema ati imepeanwa sub kwa 30 years na mwenyewe ako na 40 years. 30 years atakuwa na hii mafuta yenye anakula ovyo ovyo, anakula mtura kama mbuzi kwa barabara.
Anapanda na kufa.
Mr. Speaker, sisi kama vijana lazima tuongee ukweli. Watu wawili hawawezi kaa mahali watuumize, ati tukiongea ati tulikuwa hiyo mrengo, ati tunyamaze tu.
Nani na nani?
Bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, toka uambie Wakenya Jomo Kenyatta iko namna gani.
Yes.
Mimi najua Raila Odinga angekuwa upinzani, hii maneno angekuwa amelipua. Saa hii Raila Odinga mwenye mimi najua angekuwa hajaenda kwa serikali, Raila angeita watu Kamkunji kueleza mambo ya airport. So tunataka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu umeenda pale na imetokea Jomo Kenyatta imeenda, tokea useme ni hilo 40 billion yenye mlikuwa mnaendea ni ilikuwa ya Jomo Kenyatta ama ilikuwa gani yenye mlikuwa mnaenda, wewe na Ruto, watu wawili. Saa hii sasa, Mr. Speaker, maskini hana chake. Mheshimiwa Raila saa hii chakula yake imeshapimwa na daktari, inapikwa. Na wewe uko hapo unapika tu kelele nganga. Utapiga kelele na unakula chakula ya sumu huko Soweto. Ugali sukuma, ugali marafu.
Mtu wa Karen venye naongea. Na matumbo hapo chini.
Mimi sio mtu wa Karen, naongea nikiwa mtu wa Jacaranda, natetea wa Kenya. Mimi sikai Jacaranda. Mimi nakaa hii Soweto. Hii porojo mmeanza mambo ya Karen, wachaneni nayo. Mimi ni mwananchi wa Soweto na mimi ni mwananchi Mkenya asili wa kawaida ambaye natetea wa Kenya. Mr. Speaker, hatuwezi kosa kuongea ati najua sasa watu wanasema Oscar Sudi amenibaia, sijaona nyumba yenyewe na mmeanza porojo.
Bwana mwache kutoa. Bwana. Nuru, endelea na siasa.
Aje bwana.
Mr.
Endelea na siasa.
Kina kitu nataka kuangusha.
Speaker, mimi kama Nuru Okanga naambia government yetu ya Kenya, ukiona wale watu wanagoma, wale wanafanya Jomo Kenyatta, wanajua ni nini wameona, ndio maana wanaenda strike. Hakuna siku mfanyakazi mshahara yake itakuwa sawa aende strike, hiyo haiwezekani. So wale watu wa Jomo Kenyatta wanajua ni wapi wamefinywa. Na Mr. Speaker, tumeona hii Kenya kampuni mingi zimepeanwa sub, zimeanguka, haziko.
Kama gani?
Webuye Pan Paper out, Mumias out, Sony Sugar out, imepea Chemelil out, Moroni out, JKIA ndio hii pia itaenda out.
Imeenda. Sony Sugar, Chemelil, Moroni,
Kwa sababu gani? Watu wanaiba pesa wanaenda kuficha nje.
Molasses pia waliuza
Juzi Wavinya Ndeti amekuwa na 600 million kule nje, pesa yetu. Mumama mwenye anakojoa ako na 600 million. 600
Nuru, wewe uko juu.
nakojoa kama nimesimama hivi, mama lazima akae hivi.
Kwa balcony.
Endelea, rudi kwa mada.
Kwa balcony.
Na umalize.
Mr. Speaker, lazima sisi kama Wakenya tukitaka tukue safe na uongozi, vijana washika ID na mtoke nje 2027, tumalize mambo ya corruption na tuchague vijana wenzetu. Hii mambo ya kusema ati fulani ako na pesa, ati mwenye Waluya ndio wanakuanga na hiyo tabia, ati mwenye amenipea ndio wangu.
Mluya na Mjaluo wajinga zaidi.
Mluya na Mjaluo.
Ati mwenye amenipea ndio nitapea.
So Nuru, Nuru, enda kwa mada, kwa sababu wale wenye wanasema Waluya na Wajaluo, hata wao ni Waluya na ni Wajaluo.
Mr. Speaker,
So wanajiita wajinga.
hata pia mimi ni mjinga na ni Mluya, naongea.
Sawa sawa, endelea, endelea kwa siasa.
And Mr. Speaker, lazima tuelimishane hii Kenya. Tukitaka uongozi tutafanya aje tupate uongozi bora, sio ya kwamba ati mwenye amenipea thao ndio nitapea kura. Mr. Speaker, unasikia aje mtu akikuja akikupea thao umchague, alafu apotee miaka 5 na hiyo thao yako yenye amekupea imekusaidia nini?
Hakuna unga imeisha.
Rent unalipa 3,000. Chakula mtu anakula kwa siku moja, mtu inafaa ukule 400, mtu wa chini 400.
Rent mimi silipi 3,000.
Wewe unalipa ngapi?
Wewe unajua je nalipa 3,000?
Madengini ilikuwa gani, Mr. Speaker, nikumbushe.
Security, insecurity.
Sawa.